Hatuchoki kuja,
That's why you don't tire to come,
maana hatujafika
because you've not attained
kwa yule wa kuangalia
to one who checks and monitors how good we are
usawa wetu mbele zake, na ni Mwenyezi Mungu.
before him. And it is the heavenly God.
Haleluya!
Hallelujah.
Umevaa vizuri, umefunga kiremba kizuri, lakini kiremba cha rohoni ndicho Mungu anatazama.
You're dressing good. You have good turbans with you. But the spiritual turban is what God is beholding.
Kilemba cha rohoni mwako ndicho Mungu anakitazama.
The spiritual turban in you. That's what God is beholding.
Nje umevaa vizuri, umefunga kiremba vizuri, viatu vya gharama, saa za gharama.
Physically, you're good. You have a good turban on your head. Very costly shoes. Very costly.
Hicho ni kilemba cha mwili huu ambao utaharibika, lakini Mungu anatazama kilemba cha rohoni mwako.
What that is the turban of this body here that will be spoiled and corruptible. But God is beholding the spiritual turban in you.
Rohoni mwako umevaa nini?
In your heart, what do you have?
Roho yako imebeba nini?
What is your soul carrying?
Moyo wako umebeba nini?
What is your heart carrying?
Kilemba hicho ndio tunatazama na kioo, neno la Mungu.
That headscarf is what is beholden by the word of God, the mirror for us.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ili hata hujapofikia kuona doa linatajwa kwa maisha yako
That is why for you to see a mark mentioned in your life,
katika kilemba cha rohoni mwako, ujaliwe kukubali,
in your spiritual head, being able to accept,
ni uwe Mkristo unayejiona hujafika bado.
then you should be a Christian who feels you've not attained yet.
Kila unapotembea wajiona sijafika bado.
Whenever you look around, you feel I've not attained yet.
Maana ukiona umefika, ukiona uko sawa,
Because once you feel you've attained, once you feel you're okay,
utakuwa na neno, kwa nini sipati kile? Kwa nini sifaulu pale?
you'll be questioning, why haven't I received this? Why haven't I got to this?
Kwa nini nitajwe na lile?
Why should I be mentioning this?
Kwa nini ninenwe lile?
Why should I be spoken of this?
Kwa nini niambiwe mbona hapa?
Why should I be rectified here?
Maana mtu kama huyo huwa amefika.
Because such a person normally has attained.
Lakini Mkristo anayejiona hajafika, anapoambiwa kwa nini, anajua mimi ni mwanadamu, na mwanadamu chini ya jua
But a Christian feeling he has not attained, whenever he's questioned why, he knows I'm human, and human beings under the sun
hajakamilika bado.
is not complete yet.
Utaona unaonyeka, unafundishika.
You'll see yourself taking the warnings and teachings, because in your heart, whenever you're walking, you don't feel you've attained.
Maana moyoni kile ukitembea hujioni umefika, hujioni umejua.
You don't feel you know anything.
Utakuwa tayari kuonywa, kufundishika, kusahihishwa.
You'll be ready to be taught and be warned and be rectified.
Lakini ukiumbika roho ya kuona umefika,
But once you have the spirit feeling you've attained, you are not like other people around you.
wewe si kama wengine, wewe uko sawa,
You are very much okay and sober.
utaona hufai kunenewa hili, hufai kukosolewa.
Then you'll feel it's not worth you being mentioned. You don't feel like it's right for you to be rectified.
Utaona hata mhubiri akihubiri, hata afikie kwa unyonge wako, utaona umeachana naye.
You'll see when the preacher is ministering and touch on your weakness, you part ways with him.
Natafuta ni nani alisema.
You seek around who shared unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Utatafuta ni nani alisema, maana nafsi yako unakujidhani umefika,
You will seek around who shared unto him. Because your soul, you esteem yourself having attained.
utatakasika mbele za Mungu.
You won't be cleansed before God.
Haleluya.
Hallelujah.